Kulingana na idadi kutoka mwaka wa 2016, Kenya idadi ya punda ilikuwa 1.8 million, lakini saa hii imerudi mpaka ikawa less than a million. Lakini ukiangalia Wachina ambao wanachinja punda ya Kenya, na nitaendelea kuhimiza hivyo, yao ndio iko mingi, wako about 7.2 million. Mbona hawachinji kwao? Wanataka kuchinja yetu imalizike? Kwani wanataka Kenya iwe kama tutakuwa kwa dinosaur? Ili tuende kwa history kujua punda walikuwa wa aina gani.
Kwa waziri wa kilimo Mithika Linturi aangalie na azingatie maneno kwa undani kabisa, manake hata serikali yenyewe na pia wataalamu walifuatilia kuona hakuna idadi ambayo inaongezeka ya punda ya Kenya yetu, manake hata wataalamu walishindwa kuingia na AI ya punda imewashinda wote, hata huko wa Chinese imewashinda. Manake hata waliambiwa wakitaka kuchinja punda walete mikakati ile ambayo italeta AI, punda waongezeke kwa wingi, ndio uchinjaji uendelee. Kama kunaye imefanyika, ndio basi hata Mithika ataruhusia hiyo maneno, na kama hakuna ambaye tumepata, basi mbona punda waendelee kuchinjwa? Tunataka kuangamiza kizazi ijayo, hatutaki hivyo, na ninamuomba kwa heshima kubwa, kama vile alisema ni sekta yake, atuite kwa kikao, asikie vile wananchi wenyewe wanaumia, na ndio tunawatetea na tutaendelea kuwatetea.
Miaka 2-3 hapo nyuma wakati tulivichinjio ilibaniwa hatukuwa na shida, lakini mwaka huu kutoka Januari Nairobi County tumepoteza punda 22. Hivi karibuni tu kama wiki 2 kuna punda kama 5 zimechinjwa, na we utapata nyama na utapata ngozi. Sasa ndio tunauliza serikali ama tunaomba serikali iendelee kuweka mkazo na kufunga hizi vichinjio kama imerudi tena, kwa sababu Mshaina ni kumaanisha wakati tulikuwa tukipigana na yeye vichinjio ifungwe alikuwa anakataa, lakini wakati huu sasa punda imeanza kuchinjwa tena, na huyu punda akichinjwa si ati mwenyewe analipwa, si ati ananunuliwa, ni punda ameenda chini ya maji, chini ya kichaka, na unakuta hana pesa na punda amepotea. Na tukiendelea hivyo, huyu mnyama itaanza kuwa history kutafutia mtoto hata ajue punda ni nani. Na huyu ndio hii serikali iko itusaidie sana, kwa sababu anasema ni serikali hustler na hakuna mtu mwingine hustler kama mwenye kufuga punda. Na kwa machache tunaomba serikali yetu tusikie na itubanie na punda achungwe.
Kwetu Kitui tunaona punda wengi sana wakibebwa na lori. Sijui tukiwauliza wanasema ati wanapeleka punda Nairobi. Juu kila Saturday kuna lori tunaonanga anabeba punda. Na kwetu Kitui kuna ukame mwingi sana na tunategemea sana sana punda. Maji kwetu ni shida. So kwetu shida ile iko, hatutaki punda waanze kuibiwa tena. Juu tulikuwa hapo mbeleni, tulikuwa serikali imetusaidia sana. Hii uchinjaji wa punda ikabaniwa. So tunaona imeanza tena, na tukiwauliza wenye kubeba wanasema wako na license. Sasa tunaomba serikali au wanapeana hiyo license ya kupeleka punda, tunawaomba hiyo ibaniwe tena, juu punda sio wa kuchinjwa, punda ni wetu wa kutegemea nyumbani, punda ni tegemeo letu.
Huko Turkana tumeathirika sana kama wafugaji wa punda, kwa sababu kuna ile factory Chinese alileta huko, na baada ya kuleta huko ilichangia sana wizi ya punda, kwa sababu kule Turkana hakuna mtu anauza punda, watu hawauzi punda, ni ile wezi ndio wanaenda kuiba punda ya watu na wanapeleka kwa factory. So serikali iliyopita ilitoa ilani kwamba isitishwe, na tangu hiyo wakati tukapata afueni, na sasa imeonekana kuna ile mchezo ya chini ya maji. Chinese anafungua nini ya nyuma, mlango ya nyuma kuhakikisha kwamba ngozi kwa mwezi moja anabeba ngozi lori trela moja. So tunahimiza serikali itusaidie kwa sababu wizi imekithiri sana. Watu wanachinja punda kiholela, wanachinja ndani ya msitu na mizoga zinabaki zikitapakaa. Punda yenye zimepotea huko karibu 1,000, kwa sababu utapata kule Turkana tuko na 6 sub county. Sana sana sub county ya Turkana West, Kakuma, inachinjwa asubuhi na mchana na maprobox inabeba ngozi usiku mpaka ndani ya factory. Hata hiyo trailer yenye inabeba ngozi inabebanga usiku. So tunauliza serikali, hii biashara ya usiku hii, kuna hata vile serikali inapata ushuru ama ni Mchina tu peke yake ndio anafaidika kwa hii? Kwa hivyo tunahimiza serikali itusaidie, wizara husika kuhakikisha kwamba imeban kabisa, ili sisi tupate afueni kama wafugaji. Nyama inachinjwa huko msituni kwa sababu wenye wanachinja si wenye punda. Once wameona market ya ngozi iko, wanaenda kuchinja punda ya watu ndani ya msitu.
Kwa sababu kule kwetu kuna tabia mifugo zinatapakaa tu, hakuna watu hawajakuwa sensitized sana wachunge mifugo yao. So utapata kwamba punda zinatembea tu, zinalishwa msituni. So mwizi akipata anachinja yote na anapeleka ngozi.